Nielewe baby.
Nini? Hebu nini? Unataka mimi nielewe nini?
Mimi siwezi kufanya hivyo unavyonifikiria baby, siwezi.
Hivi wewe unafikiri mimi ni mpumbavu? Yaani yeye ametoka na wasiwasi, wewe nimekukuta na kanga na hii shuka sijui nini. Unataka kusema kwamba ulikuwa unafanya nini?
Ndio, mpenzi wangu nakwambia ukweli.
Wewe.
Baby nisikilize.
Yaani mimi sikutegemea. Yaani bado miezi miwili tu tufunge ndoa unashindwa kabisa kuvumilia, unaenda kutembea na rafiki yangu my best friend.
Baby nisikilize.
Serious. Nikusikiza unataka kuniambia nini wakati nimekukuta uchi naye alikuwa anakimbia? Kwa nini hajaniongelesha kama kwa kitu chochote kibaya?
Kwa leo uniamini baby, uniamini.
Wewe sikiliza bwana. Mimi nafikiria wewe. No, hebu jipange.
Baby nisikilize. Baby.
No.
Ah, baby.
Yes. Sikiliza, cancel everything. Yaani sio ukumbi, sio masuala ya shela, sio kadi, yani everything cancel. Nisikilize, yani sihitaji ushauri. Nimesema hivi, sioi tena, nimeahirisha. Kwa hiyo cancel everything. Kama ni pesa zangu naomba nipatie. Na kama kuna pesa hizo watu walichanga warudishiwe. Hivi unanielewa vizuri ninachosema? Sitaki naoa vipi nani mwanamke ambaye ametembea na best friend wangu? Waambie hivyo. Alafu nisaidie kitu kimoja. Nisaidie kitu kimoja. Embo. No, listen. Listen to me. Nahitaji kuonana na mshenga. Haraka iwezekanavyo. Aya, sawa, utanisaidia. Asante, asante. Fuck. Yeye mtu nampenda, nampa everything. Yeye anaona haitoshi, anakuja na best. Mimi nasema hivi mshenga. Sisi cha kufanya, tutoke hapa mguu wako mguu wangu. Mpaka wazazi wake na ule binti tukachukue hiyo hela.
Mimi nimekuelewa. Mimi nimekuelewa, tena nimekuelewa vizuri. Kwa hiyo yani wewe ulimfumania kabisa yule binti, si ndio?
Nimemfumania kwa macho yangu haya mawili. Alafu mbaya zaidi, mimi nashangaa. Yaani kakosa watu wote kwa natembea na rafiki yangu kabisa, rafiki yangu mimi kipenzi yule.
Ala.
Eh?
Basi haya mambo yameisha. Mimi nitafanya ile jambo lishi. Ndio najua mimi mwenyewe nishakuaga baharia, na kama unavyotujua mabaharia hatuna aibu si wala hatuogopi. Sisi bwana tumekatwa mshipa wa nyongo.
Sawa, kwa tunaongozana au unaenda mwenyewe?
Sijajua wewe unaona kipi.
Mimi nafikiria niende, kwa sababu nikifika pale wazazi wake ni wachanue, mwanenu huyo ni malaya, katembea na rafiki yangu. Kwa hiyo ninachokitaka hapa ni pesa zangu. Bora hela niende nikalewe pombe kuliko kuoa yule mwanamke ambaye halina akili hata kidogo.
Sawa, haina shida. Wewe unaishi twende.
Okay, kwa hiyo sasa tutafanyaje?
Yaani shemeji, mimi nisaidie mpaka hapa sielewi. Yaani ninavyokuambia sielewi. Yaani amekansel ndoa. Sawa, tulikuwa tumeshafikia hatua ya kusambaza kadi. Kadi zimekanseliwa na amesema kadi zichomwe. Shemeji nisaidie hata kwa masheka. Yaani wapi kwa wachungaji hata nikuombe yaani. Saidie shemeji, tumia hata wachungaji wanisaidie.
Sasa sikia, sikia. Sikiliza basi. Mimi nitajaribu kuongea naye, lakini pia nitaenda hadi kwenye familia yake na nijaribu kuwaelezea situation yote iliyotokea, lakini pia hata yule mshenga pia nitaenda kuongea naye. Yaani wewe usijali, mimi nitapambania hilo swala. Sawa shemeji?
Kweli shemeji.
Kweli shemeji, tupo pamoja.
Saidie, naomba, mume wangu nampenda, yeye ndio kila kitu kwenye maisha yangu.
Wewe usijali.
Sina baba, sina mama, yeye ndio kila kitu shemeji.
Nisikilize mimi shemeji, usijali, mimi nitaongea naye, kila kitu kitakuwa sawa. Niamini, sawa?
Kweli shemeji.
Kweli kabisa, kwa sababu wewe hujafanya chochote, wala mimi sijafanya chochote. Yaani yeye ni hisia. Kwa hiyo mimi nitakusaidia hilo swala.
Ona kitu utaongea naye.
Nitaongea naye. Nitaenda hata katika familia yao.
Asante.
Au usijali, usijali.
Asante shemeji.
Usijali. Usijali shemeji. Usijali.